Hawa ni mashabiki wa Young Africans tawi la Tegeta uwanja wa Panga, wamefika Azam Complex Chamazi kushuhudia burudani ya ligi kuu ya NBC. Kiongozi nani wa tawi hapa? Mkuu hali yako
Kwa jina naitwa Lucas Cosmas Kaluka.
Sasa mimi nakushikia usijali.
Okay.
Lucas Cosmas Kaluka.
Sisi Kaluka. Tuko hapa na wanachama wangu na mashabiki wangu kutoka Tegeta uwanja wa Panga, tawi kubwa Dar es Salaam.
Mmefika kwa pamoja, hamasa yenu ni kubwa, vibe pia. Nini ambacho mnategemea kuona kwenye mchezo wa leo?
Sisi tunachotarajia ni kupata ushindi kama kawaida yetu, kwa sababu tumezoea. Kwa sababu dhidi ya matokeo mengine hayo inakuwa sisi tunaumia. Sisi tumezoea ushindi. Ushindi daima mbele.
Yaani mwendo wa kofi la nyani leo, mwendo wa kofi la nyani.
Kama mwenyekiti wa tawi, goli ngapi? Kofi la nyani.
Ya?
Unaziona hizo mwenyekiti, kofi la nyani?
Unasema?
Unaliona kofi la nyani na wewe?
Leo mwendo wa kofi la nyani.
Inawezekana. Inaonekana kazi anakuja kwa mtindo wa kuzuia. Sasa mimi inaonekana.
Inaonekana.
Kwa hiyo namtahadharisha asije akapata aibu, pengine leo tukavuka 5G tukapiga zaidi hapo.
Sawa. Bana, hayo ni maneno ya mwenyekiti, sijamaliza. Sogea bana mjomba, sogea tuzungumze. Nakubali. Bana, ni jina?
Naitwa Teba Jackson Mwakateba kutoka tawi la Tegeta uwanja wa Panga.
Teba Jackson?
Teba Jackson Mwakateba kutoka tawi la uwanja wa Panga Tegeta, mzee wa 5.
Sawa sawa. Wewe mtu wapi?
Mimi mtu wa mimi Nyakyusa bwana. Wewe usikia Mwakateba hilo bwana.
Nilijua tu Mwakateba hizo mwamwa.
Mwakateba hilo.
Nakubali. Hii hapa mwanangu.
Mia mia mwanangu.
Amna mna ngapi leo?
Ha! Sisi kawaida sasa hivi tumeanza ligi tunapiga 5-5.
5-5.
Yaani ni 5-5. Ukija kichwa kichwa tutakuongeza hata 7.
7.
Kwa sababu Kaze tunamuonea huruma na kibarua chake, tutampiga 5 tu. Maana tukiongeza hapo najua lazima afukishie mabegi. Lazima afukishie, sema oh bwana wewe umetujua. Kaze wewe ni ndugu yetu, tutakupiga 5-5. Mambo ni panandi panandi.
Kinyakyusa ameomba.
Nsobile ni 5-5. 5 imarike, imbombo leo imarike.
Maana yake nini? Maana yake nini?
Yaani kazi leo tushamaliza. 5 anakuwa 5 zake, tunamfunga mjadala.
Sawa. Nani na nani waingie kambani kwenye hizo tano?
Brother,
Kwa maoni yako sasa.
pakuuliza hapo. Yaani hapo leo kama ataanza Zikile wanaingia ndani, kama ataanza Zozwa mzee wanasema mzee wa wanamuita Azuma. Au unaweza kama Zagamula. Yaani Azuma Zagamula yote ni sawa. Leo anapiga kambani, leo Mzize leo anatutibia vizuri. Leo sija ukasahau Nzengeli, mzee wa kuchomekea. Leo naye anachomekea 2. Kwanza kwa 5. Hizo nyingine hizo kazi hatusamee tu, ni ndugu yetu bwana.
Nakubali. Tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa, tusikae nyuma nyuma, pita pale. Pita pale. Tuko kwa pamoja wote.
Okay.
Max Nzengeli anaingia kambani. Mwingine nani?
Yes. Mwingine pale nayemuona pale Kokoni.
Konkoni.
Konikoni leo anaingia kambani.
Hafiz Wonta.
Fizi sidhani leo hawezi kuanza, hawezi kuanza.
Taanza kwani leo sasa si hatujui mimi na wewe. Hatujui lakini mimi na wewe.
Hawezi kuanza, lakini Kokoni lazima aanze.
Okay.
Mzize pale lazima na goli lake moja.
Ana goli moja Mzize.
Ana goli moja Mzize.
Sawa sawa. Kwa Konkoni Mzize.
Mzize. Alafu magoli matatu mzee wa Max Nzengeli. Yaani wa mzee wa kuchemekea, ndio maana na mimi
Sasa tupate picha nzuri hapo, unaziba kule kamera. Unaziba kamera kule.
mzee wa Max Nzengeli lazima atie kamba mbili. Hasa yule Pacome pale, Pacome Zouzoua katikati pale. Yaani ukifika mpira katikati pale Pacome, ndio maana akaitwa Pacome, mpira hauvuki pale. Yaani ndio maana akaitwa Pacome Zouzoua. Umeona? Yaani mpira ananyang'anywa pale, anatupia mbele. Hasa sikwambie Jonas Mkude akianza. Yaani winga zetu magoli yanaingia kwenye cross. Utakuja kuniamini. Magoli yetu tunayofunga leo ni cross za mawinga.
Leo
Yaani magoli ya cross. Free kick hatupigi leo.
kuna mtu anaitwa Makudubela.
Hakuna goli la free kick leo.
Hapo cross vichwa au cross inakuwaje?
Yaani kona goli. Yaani ile free kick ya kuweka hapa Aziz Ki akapiga, magoli leo hayapo. Yaani leo ni winga tu zinafanya kazi.
Mwaga maji watu waeke, mwaga maji.
Mwaga maji watu waweka heda, mwaga ukitema tu, yaani ukitema tu.
Kita.
Imo utakwambia.
Kubali.
Kuna mtu anaitwa Skudu Makudubela.
Umeongea kwa lafudhi yenyewe kabisa sauti.
Leo anaharibu. We are going, I think kocha.
Laza, you think what?
I think leo kocha anaenda kumpanga.
Kocha atampanga Skudu Makudubela.
Yap.
Okay, bana ipo sana mzee wangu.
Blaza, sisi waga tunajiamini, hatujawahi kufeli.
Tusubiri muda, niambie. Angalia pale, angalia pale.
Sawa, sisi hatujawahi kufeli hata siku moja. Mechi zote, game zote zilizopita tumeshinda 5. Blaza, Leo hii mimi na uhakika tunapiga goli 5.
Goli 5.
Blaza, game ikiisha, huu msemo wangu utakuja kuweka katika akili yako, tutatafutana.
Niambie.
Tutatafutana.
Niambie niuweke. Niambie.
Uweke msemo wangu goli 5 leo tunashinda.
Goli 5.
Yaani leo goli 5 tunashinda. Hizo zote 5 zinatosha.
Mnajiamini sana.
Tunajiamini kwa sababu tunajua game tunaocheza nayo.
Okay.
Tunajua tunaocheza nao. Alafu sisi tunajua, yani sisi unajua hata kabla mpira hujaisha, sisi tunajua kwamba tukicheza nao game yao tushaiona.
Wadhaifu.
Tunajua kwamba tutawapiga 5.
Nakubali.
Yaani leo 5 tu zinatosha.
Kubali.
Hatuna haja.
Hii hapa mwanangu. Tukapate burudani nje, tuje ndani tushuhudie mchezo.
Tukapate burudani na leo natoa ahadi. Leo hii tukishinda goli 5, kesho naingia studio natoa nyimbo ya Yanga.
Ah, wewe msanii, nipe nipe mwanangu.
Mimi ni msanii. Sawa. Mimi nahakikisha natoa ngoma ya Yanga kesho.
Ulichokuwa nacho wewe niambie, geukia pale kamera nipe mwanangu. Nipe ulichokuwa nacho sasa hivi watu wasikie.
Sawa. Yashaniumiza kichwa sana ya mapenzi, toka mwanzo niliyashiti ila siwezi.
Yeah.
Sijui kuna nini, niambie mama mlezi.
Yeah.
Upendi Tegeta unataka tukaishi Mbezi.
Hey.
Home wageni wengi wote ndugu zako, mara mtoto wa kaka yako, mara huyu ba mdogo wako.
Ciao.
Sikia baba.
Nakubali, nakubali mwanangu.
Ah baba.
Nakubali. Hip hop kitambo.
Haina na mama langu, sisi tunafanya mwanangu. Wananiita msafiri champion, bingwa wa mashairi, kilaza ruksa kunikopi kujisi una ufinyu wa akili.
Wala ego sana. Ego sana ndugu yangu. Wala hawa ni mashabiki wa Young Africans, burudani kweli kweli. Na huu ndio mpira wa miguu. Na hivi ndivyo namna ambavyo tunafurahi kufuatilia mpira wa miguu na kuzungumza na mashabiki wa timu yao. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba, hii ni Mpenja TV. Hapa ni Chamazi Azam Complex, Yanga dhidi ya Namungo FC. Asante na kwaheri sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.